Karibu kwa chaneli yangu, wale ambao ni wageni karibu sana. Returning subscribe, returning viewers, wacha neema ya Bwana ikawatoshe. Bwana akawamiminie baraka zake na chochote mnachomuomba, wacha Mungu akazidi kuwabariki. Na wale ambao hawaja subscribe, kindly subscribe, like, share, comment, let us continue growing together. So naenda kusoma andiko la Bwana kwamba kukata tamaa. Unapoanza kazi, unapoanza kufanya kitu fulani, mipango uliyopangia, lakini unapoendelea changamoto zikaingia, ukawa ukakata tamaa, hutaki kuendelea tena. Hiyo ndio tunaenda kusoma ya kwamba tunapokata tamaa la kufanya jambo fulani, unakatishwa tamaa, ama we mwenyewe ulianza lakini haikuenda jinsi ulivyokuwa unatarajia, sasa umekata tamaa. Ndivyo tunaambia kwamba unaanza kuangalia wengine, maybe wameenda mbele mlipoanza na wao, yao mipango yako ni kama imekwama, ni kama usongi, yaani kama uko tu pale tu. Ndipo tunaambia kwamba tujue ya kwamba urithi wetu ni wa mbinguni, urithi wetu ni kwa Bwana, bali si vitu vya dunia. Tunatembea kwa imani, bali si kuona kwa vile vitu tunavyoona kwa macho. Maisha ni kupita yale mambo tunayotazama na macho yetu, bali yale mambo ambayo hatuyaoni kwa imani yetu. Ndipo tunaambia kwamba maisha ni imani. Unapojua kwamba urithi wako hauko hapa duniani, wewe si mtu wa dunia, bali urithi wetu ni mbinguni ambayo Mungu ametuandalia. Utakapofikiria hayo, utakapojua hayo, hakika hata uone wengine wameendelea, wewe bado umebaki nyuma, hautakuwa unasumbuka akili kwamba, ama hautakuwa unakatishwa tamaa kwa lile jambo ambalo unalotaka kulifanya, kwa sababu najua kwamba urithi wangu ni wa mbinguni na mimi si wa dunia, bali ni wa Mungu. Imani yako itazidi kuwa juu katika Kristo. Ndiposa tunajua kwamba imani yetu inafaa kuwa juu katika Bwana, maana tunapokuwa imani yetu katika Kristo, Mungu atatuwezesha mambo mengi. Maana anatuambia kwamba atakuwa upande wetu. Unaposoma kitabu cha Yoshua, usome sura ya kwanza mstari wa 9, anatuambia mbona unakata tamaa? Nilikwambia usikuogope. Mimi ni Mungu, bado nitatembea pamoja na wewe. Nitakuwa pamoja na wewe kila mahali. Ni kipi kile kinachotufanya tunakwama? Ni kipi kile kinafanya tunaogopa? Maana Biblia inatuambia kwamba Mungu ametupangia mema. Mungu yu pamoja nasi. Tusiogope kwa kila jambo. Usiogope maana wengine wameenda mbele, wewe tu umekwama, mipango yako imekataa. Bali ukasimame na Kristo, ukamwangalia, ukamtazame Bwana, kwa kuwa yeye ndiye atatuwezesha kwa kila jambo. Tunapomtazamia, tunapomwangalia, atatufikisha mbali. Mipango yetu haitakwama, kwa sababu najua kwamba urithi wako ni mbinguni. Urithi wako ni kwa Yesu Kristo. Imani yako inafaa ikuwe juu. Hata ukipewa vitu vyote vya dunia, imani yako haiko kwa Bwana, havitakufaidisha chochote, hautapata faida. Lakini utakapokuwa umetumainia Kristo na imani yako yote ni kwa Bwana, unatenda sawa na mapenzi yake, umeshajitengenezea urithi wako ulio mkubwa tajiri tena huko mbinguni. Ndivyo tunasema kwamba tujisumbue kuangalia kwa vile vitu ambavyo tunaviona na macho yetu, bali tufikirie sana vile vitu ambavyo havituvioni, lakini Mungu ametuandalia. Baraka zile Mungu ametuwekea, hazina ile Mungu ametuwekea sisi kama wanawe, wale wanaomtumainia. Hakika ukitazama hayo hautasumbuka na yale utakayoyaona hii dunia, kwa sababu yatapita, ni ya muda mchache, bado yatatoweka. Lakini imani yako kwa Kristo itaishi milele, maana utajipatia nafasi ya kuingia kule Mungu ametuandalia, yale makao Mungu ametutengenezea. So tu watu wakuwa discouraged, tunakata tamaa. Jua ya kwamba Mungu yuko, anajua kile anatenda katika maisha yako, atakushika mkono, atakuongoza. Usiogope chochote, bali mtumainie Bwana. Yeye ni muweza, atatenda mambo makuu katika maisha yako. Chochote kile kinachokusumbua upelekee yeye. Chochote kile kinapokupea stress mpee yeye. Maana unaposoma kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 34, 38, ambayo tunatuambia kwamba zile shida zote zinazokusumbua, ile mizigo upelekee Bwana, atakupumzisha. Kile ambacho kinakupea stress, kile ambacho kinakufanya unakata tamaa, peleka kwa Bwana. Mungu atakupumzisha, atakupa amani ya rohoni, moyo wako utakuwa na amani. Ndivyo tunamtaka Mungu katika maisha yetu, Atuongoze, atulinde, atuhifadhi. Awe ni yeye kimbilio, yeye ni muweza, ili imani yetu ikazidi kuwa juu, bali isije ikarudi chini, tukasimama imara, ili tujue ya kwamba urithi wetu ni mbinguni, bali si hatuona na macho yetu. Kule ambao hatuoni kile Mungu ametuandalia kule, ama zile baraka ambazo Mungu ametuwekea. Ndiposa tunafaa kung'ang'ania, tuone kama tutatufikia ama kutaenda aje. Tuache yale ya kujitosanisha na wengine, wanaposonga wewe uko pale unajikwaza, unakata tamaa. Adui anatumia hiyo kukata tamaa ili imani yako iije karudi chini. But Biblia inatuambia kwamba urithi wetu ni mbinguni na Mungu ametuwekea. Ndiposa maisha ni kiwango, maisha ni kupita yale tunayoyaona, bali ni imani yetu katika Kristo. Ndiposa yafaa imani yetu ikawa juu, tukamtumainie Bwana na tukatembee jinsi Mungu apendavyo, tukatende sawa sana mapenzi yake. Mungu atatuinua, atatuweka hadi kiwango kingine. So tusiwe discouraged, simama ya kwamba Mungu anapokuwa upande wetu, discouragement zitatoweka. Hii kukata tamaa hakutakuweko, kwa sababu najua ya kwamba haya yote nayaona ni kwa muda, lakini hasira nimejiwekea urithi wangu kwa mbinguni. Imani yangu lazima ikuwe juu, na nazidi kumtumainia Kristo, nazidi kutembea jinsi apendavyo, sawa sawa mapenzi yake, ndiposa nifikie kule mahali Mungu anataka nikaweze kufika. Utakapofikia hayo, hakika unajua kwamba Biblia inatuambia ukweli. Biblia inatuambia kwamba yale Mungu alituahidi ni ukweli na atatenda. Wewe mwaminifu, yeye ni mkimbilio, kila kitu alituahidi na hakika atatenda. Akituahidi ya kwamba urithi wetu ni mbinguni na kule tusimame kati ya mapenzi yake, urithi wetu uko tayari. Ni sisi tunafaa tukajiganganie ili tukaweze kupata nafasi ya kufikia ule urithi ambayo Mungu ametuandalia. Tusikate tamaa, usikate tumaini, simama imara katika Bwana. Macho yako yale yanayoona, hiyo ni life kupita hapo, life inapita hapo. Ni mengi yale hauoni, life imepita kiwango hicho. Tusimame katika Bwana, Bwana atuongoze, atupe nguvu, kila jambo tutembee pamoja na yeye. Mungu atatuwezesha, tutafika mbali sawa sawa na mapenzi yake. Hawezi tuaipisha, hawezi tuacha, bali neema yake itazidi kututawala, upendo wake, ulinzi wake utazidi kuwa juu ya maisha yetu milele na milele. Ndio tujiulize, ni kipi kile kinakufanya unakata tamaa? Watu wamesonga, wewe umesimama pale. Wali unafaa kufikiria kitu ya kwanza, imani yako ikawa juu, maana maisha inapita kile unachoona. Mahali pale macho hayaoni, mahali hapo ndio maisha inaendelea kwenda mbele, na Mungu ametuwekea makao mazuri, ametuwekea mambo makuu ambayo hatuyaoni kwa sasa, lakini wakati ukifika utakuja kuyaona yote yale Mungu ametuwekea, yale Mungu ametupangia katika maisha yetu. Tumetumainie Bwana, tutembee sawa sawa mapenzi yake, atatenda mambo makuu katika maisha yetu. Ulinzi wake utazidi kuwa juu ya maisha yetu milele. Usikate tamaa, utumainie Bwana, simama imara na ushike imani yako, hakika utaona ulinzi wa Bwana katika maisha yako milele na milele. Asanteni sana.